Na ghasia viungani mwa mji wa Kakamega baada ya tajiri mmoja kushambuliwa na wenyeji wa mtaa huo kufuatia kuibuka kwa mzozo wa ardhi. Wenyeji hao wakidai kuwa amekuwa akinuia kunyakua sehemu ya ardhi ya watoto yatima katika eneo hilo. Awali tajiri huyo aliwasili katika eneo la tukio hilo akiwa ameandamana na maafisa wa polisi kwa nia ya kuweka uzio wa kuzunguka kipande cha ardhi hiyo ya nusu ekari. Vyombo vya usalama vililazimika kuingilia kati na kumwokoa mwanaume huyo anayedai kuwa alinunua sehemu hiyo ya ardhi kutoka kwa wazazi kwa yatima hao. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Dada hajai tuambia ameuza shamba yoyote. Tumekuwa tukilima hii shamba kila wakati. Hata last time wakati dad tulikuwa tukilima nikamuuliza dad, hii shamba unaiona aje? Akasema hii shamba niko na vijana wawili, mmoja atamanage hapa na mwingine atamanage huku kwingine, atabaki kwa boma. Sasa nashangaa kuona ni nini inafanyika. Yaani tunashangaa. Yaani nashindwa, watoto wakishabaki peke yao ndio mtu anajitokeza anakuja anaanza kuclaim shamba ni yake.
Hakuna mtu ambaye aliwahi kuja kutuambia kuwa shamba yoyote wameweza kuuziwa. Inakuwaje baba ametuacha sisi ni mayatima, ameniachia watoto hawa. Huyu mtoto ukimuona hapa hivi ako form 4 in Mukumu Boys, ako under my custody. Mwingine ako hapa anaitwa Emmanuel Ndege. Huyu ako form 1 at Kakamega High School. Kuna mwingine ako Nairobi. We have Maureen here. Hao watoto ambao nimeachiwa kwa mikono yangu, baba akiaga, mama akiaga, kutoka katika shamba, watapeli ambao hatuwajui, hatujai waona, hatujai wasikia. Wanakuja siku ya leo wanatuambia kuwa tutoke katika shamba ambaye baba yetu na mama yetu ametuacha, kuwa wanataka kufence shamba hii. Kwani ni haki gani Kenya hii kama mayatima?
Mimi nimeishi hapa karibu miaka 25 years. Na mimi nimeoleka kama watoto ni wadogo. Kila mtu alipata haki yake. Mimi mama yake alitangulia kukufa, akaacha watoto kwa hii shamba. Mandela amekufa, ameacha watoto hapa kwa shamba. Sasa hata mimi nashangaa leo, nani ametokea wapi wanakuja kufence shamba. Najaisikia hata hatujai. Watoto nang'ang'ana tu maisha ya mayatima, si mnajua.
Na sisi kama wananchi wa Kenya hii, Kakamega hii, kulinda haki za watoto mayatima na mama wajane. Ni jambo la kuhuzunisha ya kwamba mtu anaweza kujitokeza miaka 15 baada ya yeye kudai alinunua shamba hilo 15 years ago or 18, ndiye anaamka leo when the late is dead, the wife is dead, anakuja kusema shamba ni lake. Hata kama ni sheria gani, kwa nini hakuja ule wakati alinunua kama marehemu angali hai? Hapo inakuonyesha kwamba kuna jambo fiche ambalo linaendelea katika shamba hili.
Wewe wase.